Ya Zanzibar, sheria namba 4 ya mwaka 2024 kimeweka utaratibu wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kulifunga daftari la wapiga kura siku 7 baada ya uteuzi wa wagombea wa uchaguzi. Kwa sasa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar bado inaendelea na uchaguzi na uchakataji wa daftari kwa mujibu wa sheria niliyoeleza. Hivyo, iwapo takwimu zitabadilika, wadau wote mtajulishwa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya maelezo hayo, sasa napenda kutaja idadi ya wapiga kura kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kama ifuatavyo. Mosi, jumla ya wapiga kura 37,655,559 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025. Idadi hii ni sawa na ongezeko la asilimia 26.55 kutoka idadi ya wapiga kura 29,754,699 waliokuwa kwenye daftari mwaka 2020. Pili, kwa upande wa Zanzibar, wapiga kura 725,876 wapo katika daftari la wapiga kura la ZEC na wapiga kura 278,278,751 wameandikishwa na INEC kwa kuwa hawakuwa na sifa za kuandikishwa na ZEC. Tatu, katika idadi ya wapiga kura 37,655,559 waliopo katika daftari, wapiga kura 36,650,932 wapo Tanzania bara na wapiga kura 1,004,627 wapo Tanzania Zanzibar. Nne, kati ya wapiga kura hao 18,943,455 ni wanawake sawa na asilimia 50.31, na wapiga kura 18,712,104 ni wanaume sawa na asilimia 49.69. Na tano, aidha wapiga kura 49,174 ni watu wenye ulemavu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jumla ya vituo 99,911 vitatumika kupigia kura kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchanganuo ufuatao. Mosi, vituo 97,349 vitatumika kwa ajili ya kupigia kura kwa Tanzania bara. Na pili, vituo 2562 vitatumika kwa ajili ya kupigia kura kwa Tanzania Zanzibar. Idadi hii ya vituo 99,911 ni sawa na ongezeko la asilimia 22.49 ya vituo vya kupigia kura 81,567 vilivyotumika katika uchaguzi mkuu mwaka 2020. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyoeleza awali kwamba kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 13 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, uandikishaji wa wapiga kura kwa upande wa Tanzania Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge unazingatia sheria inayohusu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar pamoja na mabadiliko yatakayofaa. Hivyo, Kwa mujibu wa kifungu cha sheria tajwa, ZEC ni sehemu ya vituo vitakavyotumiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kwa ajili ya uchaguzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano na wabunge kutoka Zanzibar.
Ndio unasema? Unasema?
Shukrani. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wananchi kwa namna walivyojitokeza kuandikishwa, kuboresha na au kuhamisha taarifa zao.
Yamo au ni
Aidha, nashukuru sana viongozi wa vyama vya siasa kwa namna ambavyo wameiunga mkono Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wakati wote wa zoezi la uboreshaji wa daftari.
Bado
Mwenyekiti, kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, naomba nilikabidhi Jeshi la Polisi orodha ya wapiga kura 8703 walioandikisha zaidi ya mara moja wakati wa uboreshaji daftari la wapiga kura mwaka 2024 2025.
mwelekeo wapi sasa? Ngoja niangalie kama kwenye ile waya mfupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kifungu namba 114 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, Bunge na Madiwani namba 1 mwaka 2024, ni kosa kujiandikisha zaidi ya mara moja.
Waya mfupi ule.
Sheria rejewa imeeleza adhabu zake kwa watakaokutwa na hatia. Katika orodha hii inayokabidhi ina taarifa zifuatazo kuhusu waliojiandikisha zaidi ya mara moja. Moja, ina namba ya mpiga kura aliyoandikisha kwenye kila kituo ambacho alijiandikisha zaidi ya mara moja. Pili, ina majina ya wapiga kura aliyoyatumia katika vituo hivyo tofauti, baadhi ya majina yanafanana, mengine hayafanani. Pia ina jina la mkoa, halmashauri, kata na jina la kituo ambacho alijiandikisha zaidi ya mara moja. Lakini nne, ina tarehe na muda aliyoandikisha katika vituo hivyo. Tano, ina namba za simu ambazo alitumia kujiandikisha katika vituo hivyo. Sita, ina alama za vidole walioweka kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura. Na saba, ina picha alizopigwa kwenye vituo hivyo. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nimkabidhi kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi orodha ya wapiga kura kwenye nakala ngumu na nakala tepe kwa ajili ya rais wa kushughulikia.
Kamesa. Ameenda Felix kule, ameenda Felix kama ingia. Ameenda Felix, si nimemuona bwana. Felix nimemuona. Felix.
Naomba nimkabidhi nakala ngumu kwanza, bondo hii hapa.
Kwa tunafanyaje hapa?
Hizi na soft copy ya taarifa hizi kuweza kusambaza katika maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya tukio hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, meza kuu na wageni wote waalikwa, sasa namkaribisha tena mkurugenzi akiwa pale pale ili aweze kumkaribisha mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi afanye lile tukio ambalo lilituleta, na pembeni yake pale ya pembeni patakuwa na boksi lile ambapo atakwenda kubonyeza kitufe baada ya kutamka na kutangaza ratiba ya uchaguzi. Tutamhesabia, patakuwa na shangwe mahali hapo. Nitaomba tunyanyue bendera zetu tuashirie kwamba Tanzania kwa mara nyingine inaingia tena kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na mbio zikianzia hapa kwa takribani ya miezi mitatu na wiki moja kabla ya siku ya uchaguzi.
Nipe maelekezo, nipe maelekezo. Unasema? Unasemaje?
Karibu mkurugenzi wa uchaguzi na katibu wa tume ili umkaribishe mwenyekiti aweze kututangazia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, naomba itifaki niliyotaja awali iendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikisoma pamoja na kifungu cha 49 kidogo cha kwanza na cha 68 kidogo cha kwanza vya Sheria ya Uchaguzi wa Rais, Bunge na Madiwani namba 1 mwaka 2024.
Ndio mwandishi wetu.
Sasa kwa heshima na taadhima, naomba kukualika uweze kufika hapa kuutangazia umma wa Tanzania ratiba ya uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani kwa Tanzania. Mwenyekiti, naomba kukaribisha.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuirejea itifaki ya kuwatambua wote mliohudhuria kama nilivyowatambua katika maelezo yangu ya awali.
Nipe maelekezo.
Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyonayo chini ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 na madiwani kwa Tanzania bara kwa mwaka 25 kama ifuatavyo. Tarehe 9 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa utoaji wa fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais. Pili, tarehe 14 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa utoaji wa fomu za uteuzi wa wagombea ubunge na udiwani. Tatu, tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa siku ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, uteuzi wa wagombea ubunge na uteuzi wa wagombea udiwani. Nne, tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 kitakuwa kipindi cha kampeni za uchaguzi kwa Tanzania bara. Tano, tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Oktoba 2025 kitakuwa kipindi cha kampeni za uchaguzi kwa Tanzania Zanzibar ili kupisha kura ya mapema. Na tarehe 29 Oktoba 2025 siku ya Jumatano itakuwa ndiyo siku ya kupiga kura. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tume inatoa wito kwa wadau wote ikiwa ni pamoja na wananchi kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na maelekezo yatakayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Asanteni kwa kunisikiliza.